Upande wa siasa kwenye kinyang'anyiro cha udiwani, ubunge na urais, basi siku ya leo itaenda kujulikana rasmi ni nani anagombea wapi na nani atafanya nini, kwa sababu Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa yaani INEC inatarajia leo Jumatano Agosti 27 mwaka huu 2025 kufanya zoezi la uteuzi wa wagombea wa nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wagombea wa ubunge na udiwani kote nchini. Kwa mujibu wa uchaguzi wa masharti ya sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, uteuzi huo utaanza saa 7:30, saa 1:30 asubuhi na kukamilika saa 4, saa 10 kamili jioni. Zoezi la uteuzi wa wagombea wa urais litafanyika katika ofisi za INEC Njededwa jijini Dodoma, wakati wagombea wa ubunge watawasilisha fomu kwa wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya majimbo na wagombea udiwani kwa wasimamizi wasaidizi katika ngazi ya kata. Mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uteuzi, INEC inasema majina ya wagombea wote yatabandikwa kwenye mbao za matangazo katika maeneo husika kwa ajili ya ukaguzi wa umma. Tume imewataka vyama vya siasa na wagombea kuhakikisha wanazingatia muda uliopangwa na maelezo waliopatiwa ili kuepuka changamoto katika zoezi hilo muhimu. E bana, leo ndio ile siku ambayo inakuambia kati ya kitu siku ambayo wanasiasa matombo yao yataenda kuuma joto, basi ni siku ya leo. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wametokea kwenye Chama cha Mapinduzi bado wanakinzana na uhalali wa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini jana na Dr. Luhaga Mpina ambaye anagombea kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, na yeye pia ameibuka na changamoto yake ya kwamba bana, tume ya uchaguzi jina lake halijathibitishwa rasmi ya kwamba anatakiwa kuwa mgombea halali katika tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kuwania urais nchini Tanzania. Sijui hatima yake itakuwa ni vipi. Inawezekana makamu akaenda kuchukua nafasi ya kwenda kugombea, lakini hatujui itatamatika kwa namna gani.